Matibabu tumepata, madawa tumepata. Mimi ninavyosema mpaka sasa hivi wamenipa maelezo yangu ya shida zangu na wakanipa hizo dawa na naendelea kumeza. Kwa kweli alhamdulillah, naona kidogo mambo sio mabaya, naendelea vizuri. Na walivyokuja kutoa huo msaada walisisitiza hivyo, na sisi kabla haja sisi tunaujua huko wametuelimisha na hatugusi kitu chochote, kwa sababu kwa kuwa tulikuwa hatuna uzoefu huo, waligusa wanetu kidogo wamepata majeraha makubwa tu, lakini kuja kutuongezea na mambo hayo, na sisi hatuthubutu. Tukikuta chuma tunakimbia kama tumeona simba.
Vipo visa viwili vitatu vya watoto kuumia pamoja na vifo, lakini hii hapo ilikuwa kabla hatujapata elimu hii. Elimu imekuja kuongeza msisitizo kwamba hata kama utaona chuma chakavu katika maeneo haya kinaweza kikawa hatari, hata chuma usichokielewa kinaweza kikawa hatari. Kwa hiyo ni vyema utakapokiona chuma au kitu chochote ambacho ukielewi ukatoa taarifa katika uongozi, uongozi utawasiliana na kambi namna gani ya kuweka mazingira salama. Kula kupo hakuishi, lakini matibabu ndo msingi wa kila kitu. Afya ndo mtaji. Anayekukumbuka kwa afya maana yake anakupenda. Kwa hiyo hili swala limewagusa sana wazee, wanakijiji wangu wamefurahi sana, kwa sababu halikuwa kwa wazee, tulikuwa kwa wote, ambaye anajisikia vibaya afike apime apate matibabu. Kwa hiyo limewagusa sana, limewagusa sana hilo la matibabu. Ingawa la msaada wa chakula kama mchele, maharage, kutokana na hali zetu ni jambo la muhimu sana na limewafurahisha, lakini la matibabu ndo wamelifurahia zaidi na zaidi.
Wanakijiji wengi wamekuwa wakilalamika kwa hali za uchumi. Kwa hiyo sisi kama sehemu ya kutoa huduma katika jamii tuliwiwa kufika pale na kuweza kutoa japo msaada na kuweza kupata baadhi ya matatizo ya kiafya ambayo yanawakabili sana wanakijiji wa eneo lile. Na pia huduma tulizokwenda na tukazitoa katika eneo lile, tulikuwa tumelenga hasa special group, group maalum ambao walikuwa ni kama watoto, wazee pamoja na walemavu. Lakini tulikutana na idadi kubwa ya watu ambao walihitaji kupata huduma na tulitoa huduma kama vile za upimaji wa afya ya pressure, upimaji wa sukari kwa watu wazima na pia huduma za upimaji wa malaria. Na baada ya kupata vipimo kwa watu wale, kitu tulichokigundua ni kitu ambacho kimetusaidia sana, kwamba watu wale inaonekana kweli huduma za afya haziwafikii kwa wakati.
Unayemlinda lazima utamjali, na ndiyo maana tukalenga kutoa huduma za afya kuhakikisha kwamba wananchi hao ambao tumepewa dhamana ya kuwalinda dhidi ya adui, lazima pia tuwalinde katika afya zao. Ndio maana tunapotoa huduma zetu lazima pia tutoe na huduma za afya kwa wananchi bure. Eneo hili la Pongwe Msungura ni eneo ambalo huwa tunafanya mazoezi yetu ya medani. Tulikuwa hapa kwa muda wa wiki 2, Kurutu walikuwa wanafanya mazoezi ya medani. Kwa hiyo kuonesha umuhimu wa eneo hili na pia kuimarisha mahusiano yetu na wananchi, tukaamua kutoa huduma hizi za kijamii, na huwa tunafanya mara kwa mara.